Shausiku, mwezi ujao mi naenda zangu Marekani. Shemeji yako anataka niende tukaishi wote.
Jamani Mona, sasa vipi kuhusu lile ombi langu la kunitafutia na mimi mzungu?
Da, yani afadhali umenikumbusha. Niliongea na shemeji yako, akasema ufanye photoshoot, nimtumie picha aoneshe rafiki zake.
Kwani na wewe huyo wa kwako ulimpata kwa kutumia picha ulizofanya photoshoot?
Ndiyo, photoshoot ni muhimu. Sasa bila kutumia picha nzuri, unadhani angevutiwaje na mimi?
Kwani hiyo photoshoot kufanya ni bei gani?
Mimi nilifanya kwa shilingi 250,000.
Kwa kweli Mona, mimi sina hiyo pesa. Sasa utanisaidiaje?
Ngoja niongee na huyu jamaa akufanyie bure, alafu ukifanikiwa utamrudishia hela yake.
Asante sana rafiki yangu, yaani hapo utakuwa umenisaidia sana.
Poa, ngoja nimcheki.
Halo.
Mambo Alex.
Poa tu Mona, uko poa?
Mimi niko poa, ila kuna jambo nataka unisaidie kama hutojali.
Unataka nikusaidie jambo gani?
Kuna rafiki yangu anataka umfanyie photoshoot ila hana hela. Kwa hiyo nilikuwa naomba umfanyie bure, halafu akipata hela atakulipa.
Hilo haliwezekani Mona.
Tafadhali Alex, naomba umsaidie rafiki yangu.
Natamani ningemsaidia, lakini siwezi kuacha kazi za watu ambao tayari wameshalipia. Nikaja kufanya kazi ambayo sijui nitalipwa lini.
Tafadhali Alex, naomba uniamini mimi. Pesa yako utalipwa, na kama akishindwa kulipa, basi nitakulipa mimi.
Okay, kwa kuwa umesema akishindwa kulipa utamlipia wewe, basi mwambie ajiandae aje location.
Asante sana Alex. Haya, nenda kajiandae sasa, uende location.
Sasa naenda kujiandaa na nini wakati sina hata nguo za maana?
Basi ngoja nikupe za kwangu ambazo sijawahi kufanyia photoshoot. Lakini tafadhali naomba usiniangushe.
Siwezi kukuangusha rafiki yangu, na pia asante. Hizo picha zimetoka vizuri.
Yaani zimetoka vizuri sana. Hebu naomba unipatie namba yako ya WhatsApp.
Tafadhali sana kaka, nina mpenzi wangu. Kwanza nimekuja tu kufanya photoshoot hapa, wala sijaja hapa kutongozwa.
Kwani kuna tatizo gani ukinipa hiyo namba?
We kaka vipi? Si nimeshakwambia nina mpenzi wangu, mbona huelewi?
Sasa unapiga kelele za nini? Mi nimekuomba namba yako ya WhatsApp ili nikutumie picha zako, halafu unaniletea mashauzi. Sasa ngoja nifute hizi picha zote, mshenzi mkubwa wewe.
Samani kakaangu, nilikuwa sijakuelewa. Basi chukua namba yangu unitumie hizo picha.
Nenda kamwambie mpenzi wako akutumie.